Mara nyingi katika kipindi cha The Switch tunakuwa tuna segment inaitwa Six Pack.
Mm.
Six Pack ni ngoma sita ambazo watu wanakuwa wanazichagua. Sasa kwa sababu yako wewe leo, mimi nilisema usichague ngoma sita hizi za kidunia kutokana na njia ambayo upo. Lakini Six Pack inakuja kwa mtindo tofauti kutoka kwako. Yaani wasanii gani, watu gani maarufu sita wakiwepo watatu wa kiume, watatu wa kike ungependa wawe kwenye ndoa?
Yaani ndoa, yani kwanza la kwanza Diamond aingie kwenye ndoa.
Mm. Namba moja.
Alafu huyu mtabidi mfahamishe pia, nitaimba naye kaswida, huyu nitaimba naye na Alikiba nitaimba naye.
Mm.
Kaswida.
Wataimba kaswida.
Mhm.
Inshallah nitaimba nao.
Inshallah.
Inshallah, inshallah.
Ehe, wa kwanza.
Yaani mimi nitaimba nao iwe nyimbo moja, kaswida moja kwa wote wawili, au iwe kila mtu ya kwake ya kwake, nitaimba nao.
Mm. Mhm.
Inshallah.
Inshallah.
Yaani ili mfikishieni hii salamu.
Wako live hapa wanaelewa.
Kama wako live wanaangalia basi wajue yani kwamba mimi wataimba, iwe kilazima kiali nitaimba nao.
Oh yeah.
Inshallah.
Kabla sijafa dunia hii basi mimi nitaimba nao.
Inshallah.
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 Inshallah Mwenyezi Mungu aliwafikisha hilo hapo.
Inshallah.
Inshallah. So kwenye six pack.
Yaani wataimba hawa wataendelea na muziki wao, lakini mimi nitaimba nao kaswida.
Huyo Diamond wa kwanza.
So kwenye six pack huyo ni wa kwanza eh.
Diamond aoe, aoe.
Wamebakia watano.
Na process hizo alhamdulillah, kwa sababu mimi alishai kunifahamisha
Aisha kufahamisha hizo process za kuoa eh.
process za kuoa. Mimi hapa naweza kusema nimekuwa na bahati ya kukutana naye alafu kuniambia hilo swala
Mm. Mm.
Oh yeah.
la kuhusu ndoa.
Mm.
Oh yeah.
Mimi nimekuwa na bahati pia kuniambia hata kama huyu nani demu wake alokuwa naye.
Tanasha.
Aliniambia nataka kumuoa, unasemaje mjomba? Nikamwambia oa. Sio wewe?
Mm.
Yaani nikamwambia oa, haya maongezi tulizungumza mimi naye Zanzibar.
Mlikutana Zanzibar vile.
Nilikopo katika mambo yangu ya khairati, wao walikopo na mambo yao. Tukakutana katika la kwanza kuniambia, tulikaa mimi na yeye wawili tumeongea kama masaa matatu.
Mm.
Mimi na yeye tumeongea kama masaa matatu. Kwa hiyo tusiishi kwa kumjaji mtu vile unavyomuona. Hata mimi mwanzo nilikopo Diamond akiniita bwana nataka kuonana naye nakimbia. Sababu naona huyu, sababu alishai kuniambia brother kama vipi njoo tuimbe, hatujai kuimba mimi na yeye. Tuimbe afu nitakupa kila kitu.
Mm.
Hata tukisema ya zamani nyimbo.
Mm.
Mimi nikakimbia. Nikamwambia nakuja mbio. Sikuonana naye tena, nimekuja kukutana naye, tumeongea zaidi ya masaa matatu.
Zanzibar.
Kwa hiyo kuna vitu unaweza kumjaji mtu afu katika nafsi yake havipo. Kumbe ule mtu yupo katika kupigana na nafsi yake kutoka pale alipokuwepo akae sehemu fulani.
Mm. Mm.
Kwa sababu mzunguko wa maisha mlokuwepo kwamba wa interneti wa nini, inabidi muende vile.
Mm.
Oh yeah.
Lakini mwisho wa siku, yani mwisho wa siku mchizi hawezi kukaa na Babtari akamwambia kuhusu swala la ndoa, kwa sababu Babtari akikaa ataongea kuhusu muziki,
Yeah.
Mm.
kuhusu kwamba tunasongeshaje media yetu.
Mm.
Hawezi kukaa na wewe akazungumza swala la ndoa, kwa sababu wewe utakaa mtazungumza kuhusu kipindi chako.
Mm.
Kwa mchizi anahitaji watu wengine ambao wapo tu wanaendelea na life yao kuzungumza baadhi ya mambo
Mm.
Oh yeah.
ya kimaisha.
Oh yeah, I like.
Kwa mimi nilipata bahati nikakutana naye, nikakaa nikazungumza naye sana. Ninapokuambia masaa matatu, masaa matatu tulikaa.
Yeah. Yeah.
Mm.
So katika what?
Tunazungumza naye kuhusu kuishi na maisha na kuhusu mtu kuwa ndani ya ndoa na ukaendelea na maisha yako ya kimziki.
Yeah. Oh yeah. So au katika huyo ni wa kwanza.
Kwa sababu mimi nimeoa zamani sana, alhamdulillah rabbil alamin.
Mm.
Mashallah.
Nimeoa 2006, mimi nimeoa sijatoa hakunaga.
Ah.
Nipo ndani ya ndoa, ushasikia makelele makelele.
Na hiyo story tutakuja kuiendeleza Ijumaa kwa sababu kuna mengi sana kuhusiana na ndoa.
Ijumaa. Ijumaa kuna part 2.
Ijumaa.
So huyo ni wa kwanza, wa pili wamebakia watano eh.
Yeah.
Watatu wa kiume, watatu wa kike.
Wa pili, msanii wa pili nani? Hivi Dully Sykes alishaoa jamani? Dully. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uoe. Allah atuwezeshe mpaka tuweze.
Inshallah.
Inshallah.
Bwana mweke brother. Kuna watu wanasaulika tu wanapiga makelele. Diamond oa, Dully kaoa lini? Jamani, Dully Sexy. Kumuita hivyo apende.
Very sexy.
Alhamdulillah.
Rabbil alamin. Eh.
Kuna kitu nataka.
Allah amfanyie wepesi Dully.
Oh yeah.
Mm.
Sikilizeni nikwambieni, Dully ndo mpango mzima anatakiwa aoe kabla hata Diamond.
Mm. Mm.
Acheni mambo yenu jamani. Kuna vitu tusipelekeshe puta.
Oh yeah.
Dully anatakiwa kuoa. Je, mfika wewe Julieta, Dully hajaoa. Mpaka yeye hajaoa mpaka sasa hivi unajua kama kasaulika vile kaka yuko ndani ya ndoa. Ashughulishwe yani kabisa. Oa.
Haya, wa pili huyo, watatu.
Watatu.
Mm.
Watatu msanii, unajua mimi sasa hivi sikai nao sana, wasanii sikutani nao.
Mm.
Watatu nani? Temba kaoa mshikaji. Nani watatu? Da, watatu labda Bwana hata sijui. La, watatu. Watatu. Msanii, si ndio?
Mm.
Watatu mimi naona Lama anatakiwa aoe. Lama anatakiwa aoe. Lama anatakiwa aoe.
Producer.
Oh yeah.
Producer Lama.
Mm.
Producer Lama.
Au hahusiki katika sanaa?
Ah, yumo.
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 Lama anatakiwa.
Mwingine maki inabidi sita, tumefika watatu.
Hayo.
So bado watu watatu.
Watatu wa kiume hao, sasa watatu wa kike.
Wa kike.
Mm.
Wa kike Mwasiti anatakiwa aolewe.
Wa sita.
Masita.
Mwasiti anatakiwa aolewe. Ruby anatakiwa aolewe. Mwasiti anatakiwa aolewe, Ruby anatakiwa aolewe. Nani mwingine? Mwingine nani huyu? Nani? Nani mimi simjui. Namuona na Billnass.
Nandi.
Nande.
Yule anatakiwa aolewe na huyo. Waoane sasa, waingie katika maisha ya ndoa tuone, tuache porojo porojo.
Oh yeah.
Kwa sababu sisi Billnass wengine mdogo wetu.
Kizazi sa. Oh yeah.
Mm.
Kwa sababu yule si hatumjui sana, lakini tunamjua Billnass mdogo wetu.
Mm.
Oh yeah.
Tunamjua tabia yetu, kakulia mikononi mwetu. Kwa mchafu.
Kwa mchakoma.
Shafahamu? Chakoma. Yaani yule mchafu tu anaitwa, lakini nafsi yake ni safi kushinda kupitiliza.
Kuliko uchafu wenyewe.
Kuliko lile jina. Ni lile jina linaenda tofauti na yeye nafsi yake ilivyo.
Oh yeah.
Chakoma ni mtu mmoja smart sana.
Kizazi sana. Sawa.
Sasa yule anatakiwa aolewe kweli, kama hii ndoa ipo basi aolewe.
Mm.
Oh yeah.
Isiwe story story yeye. Unajua katika dini ya Kiislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ficheni uchumba wenu, tangazeni ndoa yenu.
Mm.
I like that. Hiyo ya kizazi sana hiyo.
Amen.
Yaani hiyo kasema Mtume Muhammad.
Kubwa sana. Sio mapicha picha mengi.
Na ndio tunavyotakiwa tuishi hivyo yani. Chumba unaficha alafu ndoa unatangaza, watu wanasherehekea.
Nimependa hiyo.
Ya kizazi.
Sijui unanielewa?
So umeipenda, you apply that.
Kali.
Nyama.
Yaani ndio iko hivyo. Sasa ikishakuwa matangazo mengi katika uchumba tu, automatically kuna watu hawapendi.
Wewe.
Wewe
Yeah.
Yeah.
hujai kuingia kwamba umeoa alafu unakutana na mikiki katika ndoa, mwisho unafikiria kama mkeo vile labda atakuwa na gundu, kumbe hakuna.
Mm.
Wewe ulishawaahidi kuna baadhi ya wanawake kwamba nitakuoa, alafu ukaisemea masiara tu, kumbe ule akapokea katika nafsi yake.
Okay. Mhm.
Alafu kuna mwingine unapiga naye story tu unacheka, lakini dream yake kwamba da, ipo siku atanitamkia mimi, huyu atanioa.
Mm.
Alafu yule ukumuoa umekuja umeoa mwingine.
Mm.
Wale wote wanaishi katika mazingira gani?
Kweli.
Wote wanadhania watafurahia?
Ah ah.
Kwa na wewe lazima utapata mitihani kwa sababu ulichezea watoto wa watu. Tukubaliane hilo.
Kuna la kujifunza hapo.
Kwa hiyo sasa katika ile mitihani inatakiwa subira, usikimbilie tu ulomoa na gundu, ulomoa na gundu, unamaliza hela kwa waganga.
Mm.
Wewe acha huko, toka.
Oh yeah. Kizazi sana.
Subira.
Mawaidha jamani haya.
Somo kubwa sana hili na vijana wana kitu cha kujifunza hapa.
Vitu vingi nadhani
Kabisa kabisa.
leo tumepata vitu vingi sana.
Yeah.
Kama una chochote kwa kifupi cha mwisho ambacho ungependa kushare kwa leo.
Kwa leo bwana, mimi nawatakia nyinyi tu kheri na kazi yenu,
Inshallah.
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 muwe na subira na kazi yenu. Kila kazi na mitihani.
Inshallah. Inshallah.
Yeah.
Kwa kila mtu awe na subira na kila mtu amvumilie mwenzake.
Oh yeah.
Yaani jinsi nilivyowaona hapa, jinsi mnavyopendana, iwe kweli mpaka katika nafsi zetu, yani mpendane hivi hivi.
Mm. Inshallah.
Basi mtafanikiwa kwa kila jambo.
Inshallah.
Lakini mkiwa mnachekeana mpaka katika kipindi alafu baadaye mnaanza kukandiana, hamtofika mbali, mtatenguana.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo Mungu awajalie yani umoja wenu uwe wa kheri, uwe wa kila kitu, mpendane mpaka familia zenu, yani muwe mnajuana, mnashikamana kwamba yani hamna familia mtu mwenye hofu na wewe wala huyu wala huyu, mwende hivyo.
Mm. Inshallah, inshallah.
Kila mtu aishi na mipaka yake, kila mtu na dini yake, mpendane, kila mtu amuonyeshe upendo mwenzie.
Yeah. Mashallah.
Inshallah.
Sijui unanielewa?
Inshallah. Amen.
Inshallah.
Amen.
Kwa hiyo hii iwe kwa nyinyi hapa na kwa sote na vipindi vingine na kwa wote katika
Amen. Amen. Amen.
Amen.
hii ni kampuni yenu.
Amen.
Shukran sana.
The Switch.